Kutokana na kuwepo kwa matukio mengi ya ujangili katika hifadhi za taifa za wanyamapori nchini, wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano kwa serikali kwa kutoa taarifa za watu ambao wanafanya shughuli hizo za ujangili, ambapo taarifa hizo zitasaidia serikali kupambana na majangili yao na kumaliza tatizo hilo nchini. Hayo yamesemwa na Elman Batio ambaye ni naibu kamishna wa hifadhi na maendeleo ya biashara wakati akifunga mafunzo kwa hifadhi wa hifadhi za taifa TANAPA Patrol 97 ambao wamehitimu kozi tatu tofauti katika chuo cha mafunzo ya hifadhi maliasili cha Likuse Kamaganga kilichopo wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ambapo Batio amesema ili serikali iweze kupambana na ujangili ambao unaendelea kufanyika katika hifadhi za taifa za wanyamapori nchini, kila mwananchi ana wajibu wa kutoa ushirikiano kwa serikali kwa kutoa taarifa za watu ambao wanafanya shughuli za ujangili ambazo zitasaidia serikali kupambana na ujangili.
Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema, uhifadhi huu unahitaji ushirikiano. Hivyo tusaidiane kuhifadhi hifadhi na rasilimali zilizopo. Tusiwe kama wale ambao tumeona kwa matakwa yao binafsi wanaenda kuwinda tembo kwa kujinufaisha wao. Matokeo yake akikamatwa inakuwa ni hasara kwake na kwa familia yake. Kwa hiyo tushirikiane katika kuhifadhi rasilimali hizi. Tunatambua kabisa hakuna mhalifu ambaye ataingia kwenye hifadhi bila kupita kwenye maeneo ya vijiji. Kwa hiyo kuna wengine tunakuwa tunashirikiana nao. Ni vyema tukaacha hiyo tabia. Tuelewe kwamba hifadhi hizi zipo kwa manufaa yetu sisi sote, na sisi wahifadhi tunahifadhi kwa niaba tu. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi tulioko hapa na wale wengine wote wanaotusikiliza, tusaidiane tukawe mabalozi kuelimisha jamii, tuweze kusaidiana kuhifadhi rasilimali hizi kwa faida yetu sisi wenyewe na faida ya vizazi vijavyo.
Uwepo wa chuo cha mafunzo ya uhifadhi wa maliasili cha Likuse Kamaganga katika wilaya ya Namtumbo, Adeni Nchimbi ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Namtumbo amesema chuo hicho kimeleta fursa nyingi katika wilaya hiyo, hivyo ameiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kuboresha miundombinu ambayo ipo katika chuo hicho.
Tuzidi tena kuomba kupitia Wizara ya Maliasili kuendelea kukitunza hiki chuo chetu na kuendelea kukitengea bajeti ili iongezeke miundombinu hapa, maana miundombinu bado haitoshi. Hata ukienda hapa unaona kabisa, sisi hata ambao tuko nje unaona kabisa mabweni hapa hayapo. Naona lakini kwa kuwa ni askari analala popote, lakini hapana, kuna wakati wanahitaji walale kwenye nyumba zilizo bora.
Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, baadhi ya wahitimu wamesema mafunzo waliyopata watahakikisha wanatumia kwa kusimamia vizuri rasilimali za taifa kama misitu pamoja na wanyama.
Kama mshiriki wa mafunzo haya, na ahidi kutumia mafunzo haya na uwezo tuliojengewa katika kusimamia rasilimali za taifa, rasilimali za misitu na rasilimali za wanyamapori kwa nguvu na uzalendo na kwa moyo wote, kwa manufaa ya taifa letu, kwa vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafunzo haya na tunaiamini jamii kwamba sisi tutaenda kufanya mabadiliko katika vitengo tofauti tofauti, kwa sababu lengo la dhima kuu ni uhifadhi, na sisi tuko tayari kwenda kufanya shughuli zote za uhifadhi katika vitengo tofauti tofauti, ikiwemo kupambana na majangili na kuendelea kufanya uhifadhi endelevu katika nchi yetu.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.